The county government of Samburu has provided over 300 camels through restocking initiative to the residents of Samburu East constituency. The residents were adversely affected by the drought situation which is currently witnessed in the county.
Following a prolonged drought situation that has seen most animals dying due to lack of fodder in Samburu County, the county government has begun a restocking program. At least 300 camels have been given to the most affected residents.
Samburu County, vile mnajua, kuna vitu mbili ambayo inakuanga shida hapa, tuna kiangazi na tuko na wizi ya ng'ombe. So kama serikali tumeamua kutumia kuleta hii ngamia kupea watu, kwa sababu kitu ya kwanza bandits hawapendi ngamia, hawapendi kuchukua ngamia. Ya pili, ile kiangazi inakuanga Samburu hapa, ngamia sasa huwa inafanya mzuri kwa sababu ngamia inakaa muda mrefu bila kunywa maji, inakula majani ya miti, nyasi ikiisha inakula majani ya miti. So that's the reason as to why we are moving to camels. One, hii unaona hata hii ngamia ni breed mzuri, imetoka huko karibu na Wajir huko. So at least in some few months tutakuwa tunapata maziwa mingi hapa ya ngamia.
The locals hailed the county government, noting that the move will bring them back to their feet.
Kaunti wamesaidia sisi kwa sababu mali yetu yote imekufa na jalali. Sasa asante sana kama amepewa sisi ngamia, sasa hatuwezi uza, taenda kuzalisha mpaka upate maziwa ya kuuza naye.
Samburu County Governor Lati Lelelit said his government will set aside some allocation during this financial year for restocking.
The next few years tunahakikisha kuwa tunaendelea kununua ngamia. Mwaka hii budget inakuja tutanunua ngamia zaidi ya 1,000 kupeana tu, so that watu yetu wakati kuna kiangazi ngamia inaweza kaa muda mrefu hata wakati mvua inakosekana. So tunataka kubadilisha zaidi ng'ombe iwe kidogo na ngamia ikuwe mingi. Ndio leo tumekuja kufanya hivi, na iko mafamilia watapata ngamia leo, na tutaendelea kufanya hivyo kwa mwaka yenye tutakuwa hapa uongozi.
For Lunchtime News, I'm Abdulaziz Abeid.